Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mwenyekiti wenu leo naitwa Joseph Erasto. Tutakuwa naye Pastor Paul Tula kama ilivyo ada. Tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu leo tukiwa somo namba 66 sehemu C, ikiwa ni sehemu C ya somo linalosema onyo na kukataliwa kwake 1950. Tunakukaribisha uchukue kalamu yako, daftari yako na Biblia yako ili vile vitu vya muhimu unoti pembeni. Na pia ujumbe huu unakuja kwako ukiwa ni Mkristo au sio. Kumbuka wale wanawali 10 ambao walikuwa wamelala, wote walilala, watano wapumbavu, watano werevu. Sio kwamba wote walikuwa hawana mafuta, hapana. Wote walikuwa na mafuta, ila wengine walipungukiwa. Ili na wewe ujiandae kuwa mtu ambaye hatapungukiwa, tunaomba ufuatane nasi ili kukufungua au kuendelea kukuongezea vitu baadhi ambavyo vinatoka katika maandiko matakatifu ya Biblia. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo la leo, somo muhimu sana, nimkaribishe Pastor Paul Tula tukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Karibu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salamu.
Karibuni tena katika mwendelezo wa somo la haki kwa imani. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kupambanua ujumbe wa haki kwa imani na jinsi unavyotutaka tuishi kwa haki mbele ya ulimwengu wote na ulimwengu ukaweze kuokolewa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 66C, onyo na kukataliwa kwake. Onyo hili lilitolewa mwaka 1950 kwamba kanisa lilikuwa limeenda mbali na ujumbe wa haki kwa imani wa mwaka 1888. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Wakolosai 1:27.
Wakolosai 1:27 ikiwa ndio fungu letu kuu linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Kilele cha Injili ni mwanadamu ameacha kutenda dhambi.
Dhambi.
Tunaendelea leo na sehemu inaitwa imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni ipi? Ni kazi ya Kristo katika patakatifu pa kweli mbinguni kufuta dhambi kutoka katika tabia ya muumini. Hii ndiyo humaanisha kwa wale walio na imani ya Yesu. Mitihani ya waasisi wa Adventista ilikuwa amri za Mungu, misali ya waasisi wa Adventista ilikuwa amri za Mungu na imani ya Yesu, Ufunuo 14:12. Kama amri ya nne na wale wanaoitunza wanavyodharauliwa na kutukanwa, waaminifu wanahisi kuwa ndio wakati wa kutoficha imani yao, lakini kuinua sheria ya Yehova kwa kukunjua bango ambalo limeandikwa maneno ya malaika watatu, amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yesu.
General Conference Daily Bulletin, Aprili 13, 1891.
Mungu sasa anawaita watu wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu. Hakuna chochote isipokuwa hilo ndilo litajibu. Sio amri ya Mungu wala imani ya Yesu iliyowahi kuamuru utunzaji wa Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Yaani hili fungu wasema amri za Mungu na imani ya Yesu. Haiwezekani wewe ukawa na imani wakati unakataa amri za Mungu. Amri ya Mungu na pia imani ya Yesu huonesha ulazima wa milele kutunza siku ya saba, yaani sabato ya Bwana Mungu wako. Je, utamtii Mungu? Je, utatunza amri za Mungu na imani ya Yesu? Alonzo T. Jones, The Abiding Sabbath and the Lord's Day, ukurasa wa 128. Kumbuka kwamba mara nne katika kauli hii Alonzo T. Jones alitumia mithali ya waasisi wa Adventista wa Sabato, yaani amri za Mungu na imani ya Yesu. Hii imetolewa katika maelezo ya ujumbe wa malaika watatu yaliyorekodiwa katika Ufunuo 14:1 hadi 11. Baada ya kueleza ujumbe wa malaika watatu, maandiko hatimaye hueleza mstari wa 12 kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12.
Amina.
Hapa inabidi kuzingatia kuwa Biblia ya New International Version au NIV inayoheshimiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa na kusoma kwa uhuru kutoka kwenye mimbari ya kanisa hueleza hivi: hii inahitaji uvumilivu kwa upande wa watakatifu wanaotii amri za Mungu na wanabaki waaminifu kwa Yesu. Haya matoleo nasema yanapotosha maana. Kumbuka kwamba NIV hulitoa fungu kama waaminifu kwa Yesu kuliko imani ya Yesu.
Yesu.
Sio tu jambo la semantiki, ni jambo la kitheolojia. Utoaji wa New International Version unaweza kuanishwa pamoja na dhana ya kimakosa ya kitheolojia ya wanaogusa rohoni au evangelical, neema ya bure, wokovu bila utii kwa sheria ya Mungu. Hii ni theolojia mpya ya Waadventista wa sasa. King James Version hutoa kama kufungua bango la waasisi wa Waadventista ambalo limeandikwa juu yake amri za Mungu na imani ya Yesu. Ujumbe wa mwaka 1888 wa haki kwa imani ulioletwa na Waggoner na Jones ulikuwa ni dhana kinyume na hii theolojia ya kimakosa ya neema ya bure. Ujumbe wa mwaka 1888 uliwakaribisha watu kupokea haki ya Kristo ambayo inafanywa wazi katika utii kwa amri zote za Mungu.
Mungu.
Testimonies to Ministers ukurasa wa 91 hadi wa 97. Utii kwa sheria ya Mungu tunafahamu, lakini ni nini kwa dhahiri kilicho imani ya Yesu? Ni mstari wa kina wa ujumbe wa mwaka 1888. Wakati tunapokuwa na imani ya Yesu, tutatembea kama alivyotembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, kutii kama alivyotii.
Amina.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Amina.
Yohana wa kwanza 2:6. Mara nane katika kitabu cha Ufunuo, Yesu aliwashauri wafuasi wake kuwa washindi. Ufunuo 2:7, 11 na 17 na 26, 3, 5, 12, 21 na 21:7. Katika sura ya pili na ya tatu ya Ufunuo, Yesu anatoa ahadi saba za ajabu kwa wale watakaoshinda. Yeye kwa mfano namba 1, Ufunuo 2:7, nisomee hapo.
Ufunuo 2:7, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Ehe, 2. Ufunuo 2:11.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ufunuo 2:17.
Ufunuo 2:17 sema, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Anayelipokea.
Naam.
Ufunuo 2:17.
2:12-26 anasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Ufunuo 3:5.
3:5 nasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Haya, Twende tena, twende Ufunuo 3:12.
Ufunuo 3:12 anasema, yeye ashindaye nitampa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Haya, na mwisho kabisa Ufunuo 3:21.
3:21 anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Rejea ya 8 na ya mwisho inaahidi kwamba yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake na atakuwa mwanangu. Ufunuo 21 mstari wa 7. Kama tukitembea sawa na yeye na Yesu alivyotembea, kama tuna imani ya Yesu, hatimaye tutapokea muhuri wa Mungu na mvua za masika za Roho Mtakatifu, na ulimwengu utaangazwa kwa utukufu wake. Ujumbe wa mwaka 1888 ulikuwa mwanzo wa mvua za masika.
Masika.
Anasema wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeshaanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, mkombozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambayo utukufu wake utaijaza dunia yote. Review and Herald, Novemba 22, 1892. Kumbuka kwamba ushuhuda huu wa mwaka 1892 unaeleza kuwa kilio kikuu kilikuwa tayari kimeanza miaka 4 kabla katika ujumbe wa mwaka 1888 uliotolewa pale Minneapolis, Minnesota na Alonzo T. Jones na Elliot J. Waggoner. Robert J. Wieland na Donald K. Short waligundua kuwa kama ujumbe wa mwaka 1888 ulikuwa ndio mwanzo wa mvua za masika, ukweli kwamba kanisa lilikuwa lingali hapa mwaka 1950 na Bwana alikuwa bado hajarudi ulikuwa ni uthibitisho kwamba kanisa lilikuwa limekataa sio tu ujumbe wa mwaka 1888, lakini kwamba kanisa lilikuwa limekataa mvua za masika. Ukweli kwamba miaka 50 zaidi imepita na kanisa bado lingali hapa na Bwana wetu hajarudi unathibitisha hoja ya Wieland na Short. Katika hotuba iliyohubiriwa kwenye mkutano wa Baraza Kuu la mwaka 1893, Alonzo T. Jones alirejea kwenye ushuhuda huu uliotolewa na Ellen White mwaka uliotangulia. Alifafanua zaidi juu ya kauli ya Ellen White kwamba kutolewa kwa ujumbe wa mwaka 1888 ulikuwa mwanzo wa mvua za masika na kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Mnakumbuka jioni nyingine wakati nilipokuwa ninasoma sura hiyo nyingine ya Yoeli kwamba mmoja wa ndugu, wakati nilipokuwa nimesoma huo mstari wa 23, mpendwa Collins alivuta usikivu kwenye mstari wa pembeni. Je, mnakumbuka hilo? Na nilisema tungekuwa na matumizi kwa mstari wa pembeni wakati mwingine. General Conference Bulletin 1893 kurasa 183. Sasa ninyi nyote geukeni na mkasome huo mstari wa pembeni. Mstari wa 23 nasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye amewapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki. General Conference Bulletin ya
Soma 100.
ukurasa 183. Mstari wa pembeni nasemaje? Mwalimu wa haki. Unajua mwalimu wa haki?
Ndio.
Yesu mwenyewe amewapatia ninyi mwalimu wa haki. Namna gani? Kwa kipimo cha haki, naye atawezesha mvua za masika kushuka chini kwa ajili yenu. Kisha itakuwaje wakati alipotoa mvua za vuli? Ilikuwaje? Mwalimu wa haki. Na wakati atakapotoa mvua za masika itakuwaje? Mwalimu wa haki. Namna gani? Kwa kipimo cha haki. Hatimaye hiyo sio tu kile ambacho ushuhuda umetuambia sisi katika makala hiyo iliyosomwa kwenu mara kadhaa. Kilio kikuu cha malaika watatu, mvua za masika tayari zimeanza katika ujumbe wa haki ya Kristo. Review and Herald tarehe 22 Novemba 1892. Je, hicho sio kitu ambacho Yoeli alituambia zamani? Je, jicho letu halijashikiliwa kiasi kwamba hatukuona? Hatukuona? Je, hatukuhitaji kupakwa mafuta? Ndugu, ni nini ulimwenguni tunahitaji zaidi ya hicho? Ni kwa furaha namna gani tulitakiwa kuwa Kwamba Mungu alituma Roho wake mwenyewe katika manabii ili kutuonesha sisi wakati ambapo hatukuona. Ni kwa furaha kuu namna gani tunatakiwa kuwa kwa hilo. Alonzo T. Jones, General Conference Bulletin ya mwaka 1893, kurasa 183. Vema basi, mvua za masika, yaani kilio kikuu, kulingana na ushuhuda na kulingana na maandiko, ni fundisho la haki na kulingana na haki, yaani fundisho la haki na kulingana na haki.
Haki.
General Conference Bulletin ukurasa 183. Sasa ndugu, ni lini ujumbe huo wa haki ya Kristo ulipoanza na sisi kama watu mmoja au wawili katika kusanyiko miaka 3 au 4 iliyopita? Ilikuwa ni ipi? 3 au 4? Kusanyiko minne, ndiyo minne. Ilikuwa wapi hapo kusanyiko? Minneapolis. Ni nini basi wapendwa walikataa pale Minneapolis? Baadhi katika kusanyiko, kilio kikuu. Ujumbe huo wa haki ni nini? Ushuhuda umetuambia sisi ni nini kilio kikuu, yaani mvua za masika. Kisha ni nini wapendwa, katika nafasi yao ya kuogofya waliosimamia walikataa pale Minneapolis? Walikataa mvua za masika, yaani kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu, kulingana na Alonzo T. Jones, General Conference Bulletin mwaka 1893 kurasa 183. Na mpaka leo wanakataa. Kwanza ndio maana nisema tangu president wa General Conference mpaka mshiriki wa kawaida hakuna anayejua ujumbe wa haki kwa imani.
Ujumbe wa haki kwa imani.
Kwa mfano haya, hapo nyuma nilikuwa nakuambia kwamba hapa zimewekwa simu mbili.
Ndio.
Ehe. Simu janja hii ya 300,000 na hii ya milioni 1.
Milioni 1.
Na alafu mko watu wawili. Naambia hapa kuna simu mbili, sijui nani atachukua hii ya bei ndogo na huyu nani atachukua ya bei kubwa. Wewe kwa mfano mko hapa wawili. Eti bwana. Hebu niambie. Niambie tu simu janja mbili zimewekwa hapa, moja ya 300,000, nyingine ya milioni 1, Samsung.
Ndio.
Utachagua ipi?
Ya milioni 1.
Mko wawili hapa tu. Jamani, mimi nataka kuwapa zawadi hapa. Simu janja ziko mbili tu. Wewe utawahi kuchagua, utamwachia mwenzako achague?
Nitawahi kuchagua.
Unaenda kupigania, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo hayo ni makosa. Haki ya Kristo inasema kwamba wengine kwanza. Kwa hiyo huyu rafiki yako ndio muinue. Achague kwanza rafiki yangu. Naye akienda kuchagua atachagua ipi? Ile simu janja ya milioni 1 au ya 300,000?
Ya milioni.
Yaani ndio ushetani huo. Yaani hutakiwi kuchagua ya milioni 1. Umwambie mwenzako chagua, na kama naye ana akili achagua ambayo ni ya 300,000, si ndio? Maana yake yani wengine kwanza. Sasa je, uongozi wa kanisa shirika la Waadventista wa Sabato utakuja kutubu? Hasha! Uongozi wa kanisa hautakiri hitaji la toba. Wataendelea katika upofu mpaka watakapokuwa wamechelewa kwa ajili ya toba. Daima watafikiria wenyewe kuwa sauti ya Mungu duniani kwa Waadventista wa Sabato. William Johnson, editor-in-chief, Adventist Review, in a television interview, the John Ankerberg Show. Yaani wao wenyewe wanakiri kwamba hawatakuja kutubu.
Hawatatubu.
Yaani mshale wa saa ulishafanya nini?
Usha.
Ulishaenda mbele zaidi. Kwamba eti kwa mfano kuna cheo cha president, cheo cha katibu na cheo cha mfagiaji.
Viondolewe.
Hivyo vyo vikiwepo, wewe unachagua kipi? Eti kwa mfano wewe ndugu yangu hapa, Lauliani, ungekuwa kwamba hapa kuna cheo cha mfagiaji na cheo cha baba askofu, wewe unachagua kipi?
Naam. Baba askofu.
Baba askofu ili ufanye nini?
Ili niweze kupata faida zangu binafsi.
Marupurupu, marupurupu, si ndio? Yaani ubinafsi ndio umetawala. Sasa kwa Kristo, yeye aliyekuwa mkuu alienda kuosha miguu nini? Wafuasi wake, na hiyo ndio nini?
Wanafuasi.
Haki kwa imani. Jibu rasmi la Baraza Kuu kwa mashtaka ya Wieland na Short mwaka 1958, uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulikataa rasmi mashtaka yaliyoletwa na Robert J. Wieland na Donald K. Short mwaka 1950. Uongozi pia ulikataa onyo la Wieland na Short kwamba kama kusinge kuwepo na toba ya shirika, kanisa lingefikia hatimaye Babeli na kujiunga katika mchakato wa kiekumene wa ulimwengu ambao karibuni ungeukumbatia ulimwengu mzima wa kidini. Na walikuwa sahihi. Kwanza kwamba kwenye mkutano wa baraza kuu uliofanyika kule Minneapolis, Minnesota mnamo mwaka 1888, sisi Kanisa letu au dhehebu tulikataa nuru iliyotumwa kwetu sisi na Bwana kupitia ndugu Alonzo T. Jones na Elliot J. Waggoner juu ya somo la haki kwa imani, kwamba tangu hapo tumekuwa kwenye kuzunguka tukileta mawazo ya fadhaa kuhusiana na haki kwa imani na kwamba tumepumbazwa na Kristo wa uongo. Pili, kwamba hatuwezi kama kurejea kwenye mapito na kupitia uzoefu wa baraka kamili za Mungu katika kumwagwa kwa mvua za masika mpaka baraza kuu likiri kuwa tulikataa nuru kule Minneapolis. Tatu, jibu letu, nasikia jibu letu.
Ndio letu.
Kwa hakika ndugu Wieland na Short wameshindwa kuthibitisha kwamba kanisa letu lilikataa nuru kule Minneapolis. Sio ndugu Wieland au Short wala yeyote yule anaweza kuthibitisha kwamba nuru hii ilikataliwa. Ukweli ni kwamba hakukuwa na hatua yoyote iliyochukuliwa kuikataa. Nne, shitaka kwamba tumepumbazwa na Kristo wa uongo na tunaita Kristo wa uongo, tunaamini halina msingi. Unaona hao matapeli hao naita maring leaders katika uasi. Yaani mimi naita majambazi ya General Conference.
Majesuit.
Majesuit hayo, eti tunaamini halina msingi. Hawa ndio wakikupeleka mahakamani wanaanza kusema saa ngapi, nani shahidi? Yaani eti nao ni Wakristo. Tunatakiwa kurekodi kushindwa kwetu kukubali baadhi ya mambo ambayo ndugu Wieland na Short wanasema juu ya asili na kazi ya Kristo. Wieland and Short Manuscript Report as received by the officers, ukurasa wa 3. Kumbuka huku kukiri kwa majivuno na bila haya kwa kukengeusha na kukataa ujumbe ulioletwa na Waggoner na Jones mwaka 1888 na ujumbe ulioletwa na Wieland na Short mwaka 1950. Kumbuka ukataaji wa makusudi wa uongozi wa Waadventista wa Sabato wa asili ya ubinadamu wa Kristo kama ulivyofundishwa na Waggoner na Jones katika ujumbe wao wenye thamani sana. Hata cha muhimu zaidi kuliko kukataa mafundisho ya kweli ni kukataa kwa uongozi wa kanisa la SDA kutubu. Yaani wamekataa kutubu na hawatatoka watubu, maana wana viburi kama vya mikia ya mbuzi. Sio kama mnanielewa?
Ndio.
Yaani waangalie, hebu niambie, ninyi nyote ni ndugu, asiopo askofu wanajitangaza eti askofu fulani akiingia Tanzania, president wa General Conference anapewa polisi escort. Wakati Yesu aliingia na nani? Aliingia na punda wapi? Yerusalemu. Punda maana yake unyenyekevu. Unyenyekevu hakuna. Kwa hiyo maana yake ujumbe wa mwaka 1888 ulishakataliwa, hawatatoka wa ukubali. Ni sawa sana ukamwambia rais aende akalime viazi, sijui kama atakubali, alishazoea kutumikiwa. Ukanushaji wa uongozi wa Waadventista wa Sabato wa kukataa ujumbe wa mwaka 1888. Sio ndugu Wieland au Short wala yeyote yule anaweza kuthibitisha kwamba nuru hii ilikataliwa. Sasa mimi nasema nuru hii ilifanya nini?
Ilikataliwa.
Ilikataliwa. Na ushahidi kwamba ilikataliwa, wana fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu, fundisho la kiekumene. Ukweli ni kwamba hakukuwa na hatua yoyote iliyochukuliwa kuikataa. Wieland and Short Manuscript Report as received by the officers, ukurasa wa 3. Ukanushaji wa Waadventista wa Sabato wa kukataa mvua za masika. Kama leo kuna ukanushaji rasmi wa uongozi wa SDA wa kukataa ujumbe wa mwaka 1888, basi kuna pia ukanushaji rasmi wa uongozi wa SDA wa kukataa mvua za masika na kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Ni nini basi wapendwa walikataa pale Minneapolis? Baadhi katika kusanyiko, kilio kikuu. Ujumbe huo wa haki ni nini? Ushuhuda ametuambia sisi ni nini? Kilio kikuu, yaani mvua za masika. Kisha ni nini wapendwa katika nafasi yao ya kuogofya waliosimamia walikataa pale Minneapolis? Walikataa mvua za masika. Kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu, Alonzo T. Jones, General Conference Bulletin ya mwaka 1893, kurasa 183. Kukanusha kuleta Kristo wa uongo. Nasikia wanakataa, hawana Kristo wa, lakini ukishaleta Utatu Mtakatifu tayari una Kristo wa uongo.
Ndio. Wa uongo.
Nahitaji ufanyiwe maombi, uwe na kitubio. Asema shitaka kwamba tumepumbazwa na Kristo wa uongo na tunaleta Kristo wa uongo, tunaamini halina msingi. Tunatakiwa kurekodi kushindwa kwetu kukubali baadhi ya mambo ambayo ndugu Wieland na Short unasema juu ya asili na kazi ya Kristo. Wieland and Short Manuscript Report as received by the officers, ukurasa wa 3. Uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika miaka ya karibuni umewasihi watu juu ya wazo kwamba ujumbe wa haki kwa imani Uliotolewa mwaka 1888 ulikubaliwa kabisa na kanisa. Hakika kitabu kiliandikwa hivi karibuni na kuchapishwa na mtambo wa vitabu wa Review and Herald, ambamo ndani yake kichwa cha kitabu kilileta picha ya dhana hii hasa. Kitabu kinaitwa Through Crisis to Victory. Na wakati mwingine anasema kwamba kupokea Utatu Mtakatifu ndio kweli za milele. Kwa hiyo kanisa limefanya nini? Limefika hatua mahali ambapo tunaweza likahubiri dunia nzima. Uongo. Huwezi kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu, ujumbe wa haki kwa imani, ujumbe wa mvua za masika kwa kuweka misingi ya kishetani ya Utatu Mtakatifu inaenda kutuunganisha kwenye ekumene. Kanisa la Waadventista wa Sabato lilichapisha kitabu juu ya historia ya ujumbe wa mwaka 1888 chenye kichwa Through Crisis to Victory, Review and Herald Publishing Association mwaka 1966. Mwandishi A.V. Olson wakati huo alikuwa mwenyekiti wa Ellen G. White Estate. Wakati toleo la pili la kitabu hiki lilipochapishwa, jina lilibadilishwa kwenda 13 Crisis Years. Arthur L. White, mwenyekiti wa White Estate wakati wa kusahihishwa, yani mwaka 1981, alifafanua kuwa sababu ya badiliko katika kichwa ilikuwa ni kwamba kichwa cha awali Through Crisis to Victory kilimaanisha ushindi kamili wa kanisa wa ujumbe wa haki kwa imani kama ulivyotolewa kwenye mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1888. Angalia Arthur L. White, Foreword to the Second Edition, A.V. Olson, 13 Years Revised Edition, mwaka 1981, ukurasa wa 9 hadi wa 11. Kauli hii ya Arthur White ilikuwa kukiri kwa mlengo wa kushoto kwa sehemu ya ukataaji wa ujumbe wa mwaka 1888. Kwa lugha nyingine, General Conference au uongozi una rangi za kinyonga na kuwabadilikia washiriki ili waamini kwamba bado wako kwenye mstari. Imani ya kubadilishwa, mstari wa kina wa ujumbe wa mwaka 1888. Na hii ndiyo imani ya kweli katika Kristo mwana wa Mungu kama kuhani yule wa kweli katika huduma ile ya kweli ya patakatifu pale pa kweli, mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu mbinguni, kwamba ukuhani huu na huduma ya kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele. Yaani imani hii ya kweli itamfanya kila anayekuja kuwa mkamilifu, itamwandaa kwa ajili ya muhuri wa Mungu na kwa ajili ya kutiwa mafuta mwisho yeye aliye mtakatifu. The Consecrated Way to Christian Perfection, kurasa 127. Isomee hiyo nukuu nyingine kwa wakati uliopo.
Inasema, wakati uliopo ukiwa wakati ambapo Yesu na kufanywa upya kwa mambo yote viko mlangoni, na huku kukamilishwa kwa watakatifu kunakotakiwa kwa ulazima kutangulia kuja kwa Bwana na kufanywa upya kwa mambo yote. Tunajua kwa kila ushahidi wa kwamba sasa tuko katika nyakati za kuburudisha wakati wa mvua za masika. Na kwa uhakika kama hiyo ilivyo, tuko pia katika wakati wa kufutwa kabisa kwa dhambi zote ambazo zimewahi kuwa kinyume chetu. Na kufutwa kwa dhambi ndiyo kitu hiki hasa cha kutakaswa patakatifu. Ni kumalizia makosa yote katika maisha yetu na kufanya mwisho wa dhambi zote katika tabia yetu. Ni kuleta hasa kwa haki ya Mungu ambayo kwa imani ya Yesu Kristo hukaa pekee milele. Hii imepatikana kwenye Alonzo T. Jones, The Sacred
The Consecrated Way
to Christian Perfection, ukurasa wa 124.
Haya ndugu, hapo ndipo mahali tulipo. Hebu tutende kama tulivyo. Hebu tumshukuru Bwana kwamba bado anashughulika na sisi ili kutuokoa kutoka katika makosa yetu, kutuokoa kutoka katika hatari zetu, kutulinda sisi kutoka katika njia zetu mbaya na kutumwagia sisi mvua za masika kusudi tuweze kubadilishwa. Sermon General Conference Daily Bulletin ya mwaka 1893 kurasa 185. Hivyo ndivyo ujumbe unavyomaanisha, yaani kubadilishwa kwako na kwangu. Ndugu, hebu na tuupokee kwa moyo wote na kumshukuru Mungu kwa huo. General Conference Bulletin ya mwaka 1893 kurasa 185. Maana ya ujumbe wako kwa imani ni badilika, sio ngonjera na uswahili swahili. Yaani kiburi chote, ujuaji wote, usomi wote Ushuke mavumbini, mahali paka akainuliwe nani? Kristo. Yaani kila kitu jiulize kwamba kama Kristo angekuwa hapa, kwa mfano simu mbili zimetupwa hapo nzuri, angefanyaje?
Kristo. Okay. Manake angesubiria kwamba mwingine achague.
Pajero na baskeli imewekwa hapo, unachagua ipi bana? Lauliani?
Pajero. Pajero.
Wengine
SK.
Pajero.
waendeshe basikeli kama Kobe, si ndio? Lakini hiyo sio dini ya Yesu. Anasema ubinafsi, yani wengine kwanza, ndio ujumbe wa nini? Wa haki kwa imani, na ndio ujumbe wa agano la milele. Anasema na kisha katika haki, amani na nguvu za hii imani ya kweli, hebu kila roho inayoijua iweze kuieneza mbali kwa watu wote na mwisho wa ulimwengu habari ya utukufu ya ukuhani wa Kristo, ya kutakaswa kwa patakatifu, ya kumaliza siri ya Mungu, ya nyakati za kuburudisha kuja na ya kuja kwa haraka kwa Bwana, ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kuhimidiwa ndani yao wote wanaoamini katika siku hiyo, na kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, lakini takatifu na lisilo na mawaa. The Consecrated Way to Christian Perfection, ukurasa 128 na 129. Oh, ndugu msomaji, ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, tumefanya nini na huu ujumbe wa thamani sana? Kama mvua za masika zilianza kwa ujumbe wa mwaka 1888, kwa nini bado tungali hapa katika ulimwengu huu mwovu wa zamani kwa kuingia katika karne nyingine bado? Katika hitaji letu la bidii kwa ajili ya ukweli, lazima tutafute majibu kwa swali hili muhimu sana. Miaka 120 imepita tangu mvua za masika zilipoanza kunyesha, na kisha kwa ushahidi ziliondolewa kutoka kwa kanisa lisiloamini. Je, kanisa limechelewa? Je, bado kuna wakati kwa ajili ya wokovu wetu? Hebu tamko lisitolewe juu yetu sisi. Mavuno yamepita, wakati wa hali umekwisha, wala sisi hatukuokoka.
Umekwisha. Hatukuokoka.
Yeremia 8:20.
20.
Umesikia jamani?
Ndio.
Tamko hili lisije likatamkwa, lakini wako tayari?
Juu yetu.
Na tuenda kuhitimisha. Ni sauti ya mtu aliaye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika, na atausambaratisha upagani wote na kuimwaga chini hiyo mvinyo ya Babeli, yaani ya Utatu Mtakatifu, ubinafsi binafsi wote na kujiinua. Wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu au kanisa la SDA ya kwamba walinzi wanatoka katika nchi ya mbali au kaskazini, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda. Na hao ni watu gani? Wa Babeli. Yeremia 4:16. Ili andiko litimie na linatimia hivi karibuni. Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 24 mstari wa 2. Vikanisa vyenu vya fahari ambavyo mmejengwa kwa ajili ya ibada na kudhani kwamba Mungu yuko humo, na kila Sabato mnakwenda kujimwambafai, vyote vinakuja kubomolewa au kuchomwa moto. Hata miaka 5 ni mingi tangu leo, kwani yamefichwa machoni penu na wachungaji wenu hawatatoka wawaambie, maana wamelewa mvinyo ya Babeli, wanakaa kuwadanganya, tufunge siku 40, siku 10 za kuombea mvua za masika. Haitatoka mpate hata tone. Kwa nini? Kila mmoja ni mbinafsi. Tangu mchungaji ni mbinafsi, mshiriki ni mbinafsi, mzee, yani hata eti cheo cha mzee wa kanisa kina mwenyewe, upresident ni mimi. Yani anasema kama ilivyokuwa enzi za nini za Wayahudi, ndivyo ilivyo sasa hivi.
Ndivyo itakavyokuwa leo.
Anasema hata cheo cha ukuhani anasema kiligombaniwa kwa rushwa. Si ndio hivyo na sasa? Na kuhani mkuu alichaguliwa na nani? Na Warumi. Hata sasa hivi majesuiti ndio wanaochagua nani? President wa General Conference.
President. Ya tunawapa mfano Jan Poulsen, rais wa Wasabato. Kwa wanao watakaobisha, huyu ni rais wa mwaka 1999 hadi 2010, sivyo? Huyu alikuwa ni Jesuit, amesoma kwenye chuo kimoja na Papa Yohana nafikiri wa 16.
Tübingen.
Chuo cha Tübingen kiko Ujerumani. Kwa hiyo mjue hilo.
Chuo cha majesuiti.
Majesuiti kabisa.
Yaani mpaka wakuweke pale General Conference, lazima ujue kwamba wewe utafanya nini, utaendesha sera zao. Kwa hiyo anaweza kusema eti General Conference sauti ya Mungu. Sasa na Katoliki wanavyodanganya kwamba Baba Mtakatifu wanakaa kumsujudia eti ni sauti ya Mungu, kumbe ni sauti ya shetani mwenyewe.
Ni sauti ya Yesu. Shetani.
Yaani Satan's representative, eh?
Mwakilishi wa nani?
Wa shetani.
Au balozi wa nani?
Wa shetani.
Ni nani? Ni Papa.
Papa.
Na ndivyo ilivyo Papa wa Sabato, si ndio? Ni sauti ya nani? Ya Papa mwenyewe. Yaani ukisikia waziri mkuu wa Papa, waziri mkuu wa ni president wa general.
Papa, mtendaji mkuu,
Yaani huyo ndio steering wheel ili kuwapeleka Wasabato wote wapi? Jehanamu.
Jehanamu.
Tubuni mkaigeukie Injili ili msiangamie kwa hukumu inayokuja karibuni. Unakaa kutetea dini. Dini haisaidii kitu. Eti mimi ni Mwadventista Msabato, mdomoni, matendo shetani mwenyewe.
Hakuna.
Dini haisaidii kitu kama hakuna matunda mema. Zaeni matunda mema ndiyo mtaweza kustahimili siku ya mwisho. Kilio cha viongozi wa dini na serikali ni usitaje dini za watu, wala viongozi wa dini, wala viongozi wa serikali. Ni kichaka cha karanga cha kujificha kwa sungura. Eti usitaje dhambi, eti wanyama ndio wanaotenda dhambi, wanadamu.
Wanadamu.
Kwa hiyo rais tusitaje dhambi zake, si ndio? RPC tusitaje dhambi zake, si ndio? Na waziri tusitaje dhambi zake. Yeye ataenda mbingu ipi? Je, na rais anakufa?
Na wakati anamwambia anakufa.
Eti rais naye anakufa? Rais naye anaenda chooni?
Anaenda.
Rais anakula chakula? Hasa wewe unatoka wapi kusema eti tusitaje dhambi za kiongozi?
Anakula. Na huko umeambiwa kawahubirini wote.
Na hapa tumeambiwa kawahubirini wote, wapasheni habari kwamba mfalme mkuu Yesu anakuja. Acha dhambi.
Mfalme mpaka mtumwa.
Acha kudharau na kudhani kuwa mahubiri ya Dr. Tula hayana maana, kwani hayuko katika usharika wako. Eti tulimfuta ushirika, huyo ni mwasi mkuu. Nani mwasi? Wewe unayezini na wanawake 10, una vimada 10, au mimi ambaye nimetulia? Eti wewe unasema eti kanisa ya kweli, eh? Kanisa ya kweli, mimi ndio askofu mkuu, unamiliki vimada. Nani mwovu kuliko wote?
Milikiji wa vimada.
Hili ni kanisa jingine la saa 11. Huu ni mchakato wa saa 11 la final Exodus ambayo ni kubwa kuliko ile iliyotoka Misri. Wala hutaona ile kwamba physical body kiongozi kama Martin Luther au yani eti anakuja kuiongoza tunaita ni president. Hakuna kitu kama hicho. Mungu ameamua kuchukua mamlaka mikononi. Safari hii ni invisible Christ, Kristo asiyeonekana ndiye anatawala watu wake na kuongoza anakotaka. Utashangaa mapadri watakuja na watabatizwa kwa jina la Yesu na kuchukua taji zenu ninyi mnaokataa, mnaokaa kujidai ati ni kanisa la kweli la masalio, huku hamzai matunda. Wachungaji wengi wa kirokole na Waislamu watabatizwa kwa jina la Yesu na kuacha fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu mbele yenu na kuja kuzichukua taji zenu. Nienda mahali kuna Wakatoliki watano walibatizwa tena wakachukua na rozari wakatupa, wanasema mchungaji, tuletee na Biblia. Hapo hapo sijakaa sawa. Tunatakiwa kufanya nini? Na vyakula eti ninyi huwa mnakula nini? Hivi vyakula tangu leo sisi hatuli tena, hata hizi kuku tunaziuza.
Amina.
Sasa nikasema hawa watu, niambia mbona ninyi mmeruka tangu darasa la kwanza mnaenda university?
Nenda chuo.
Asema bwana, sisi tunaona huu ndio ukweli tupu na sisi tuko tayari kuufuata. Basi nikabaki nasema unajua bwana, ndio ile mambo ya Yesu anasemaje, sijapata kuona imani hii katika nini?
Mungu anatenda kazi katika Israeli.
Katika Israeli. Wasabato hapa wajuaji tu, ukiwaambia vyakula hivi wanataka kuponda mawe. Eti hapa wanaoitwa wapagani wa mnyama wanatoka huko wanaruka madarasa yote tangu chekechea moja kwa moja university. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe.
Ujumbe.
Tokeni huko, maana saa ya kurejea nyumbani imewadia. Haijalishi ni kanisa gani, tokeni huko. Kama kanisa lako linafundisha la Utatu Mtakatifu, toka, toka tena saa 6 za mchana mbele yao, huenda watajitambua kuwa ni waasi. Usitoke hivi hivi, toka na zaka zako na sadaka zako uzilete huku ili tuhubiri ujumbe wa kilio kikuu. Kwa wale walio tayari kwa ajili ya ubatizo katika jina la Yesu, karibuni, njooni mbatizwe. Yaani ubatizo wa kweli ni kwa jina la, achana na machafuzi ambayo mnyama aliyafanya zama za giza kwa kusema ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na akagushi Biblia.
Yesu.
Njooni mchukue taji za hawa Sabato, maana wamebaki na kiburi cha dini ati kanisa la masalio, na huku hawazai matunda. Njoo padri, njoo mchungaji wa SDA, njoo shehe, njoo ubatizo kwa ubatizo wa kweli. Wewe mshiriki wa SDA, toka katika hiyo meli ya Laodikia au MV Laodikia, kwani ina matundu na matobo mengi na kesho inakwenda kuzama baharini. Eliya anavirejesha Vyote, ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Yesu. The third Elijah. Kusema oh, sisi wa Sabato, kanisa la kweli. Kanisa la kweli ya wapi bwana? Kama maisha hayaoani na
Hayaonani na ujumbe.
unachojitapa, hamna kitu. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 hata 50 utapata kwa shilingi 2,500. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa katikati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema viongozi ndio maling leaders katika uasi, waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org au ile mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lile lilokuwa nasema kanisa la masalio, kanisa la kweli lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Huwezi kutoa ujumbe wa kilio kikuu wala kupokea mvua za masika ukiwa katika huo mfumo wa kishetani wa SDA. Huo umepitwa na wakati. Hakuna chema kitakachotoka humo isipokuwa washiriki moja moja ni kujiokoa, lakini limfumo lote kama limfumo la Kiyahudi yote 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 inakuja kufanya kuangamia.
Ni hasi.
Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu kwa namba hizo zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo zinazopita kwenye skrini pamoja na mitandao ya kifedha. Karibu tena kesho tuendelee na ujumbe huu.
Amina.
Mungu atubariki. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako. Amsha wana na binti zako waweze kuchunguza kwa makini ujumbe wa haki kwa imani, na kwamba wanatakiwa kuishi maisha gani ili waweze kubadilishwa wewe unapokuja, na kwamba hakuna kubahatisha, inabidi tuingie katika shule na kubadilika tukiwa tungali hapa duniani kabla hujaja kutuchukua. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.